Ikiwa dirisha dogo la usajili lilikuwa linazidi kukaribia kabisa, basi ni kufahamisha kabisa kwamba kwa upande wa Hafiz Konkoni ambaye alitegemewa kuwa ni moja ya striker kuweza kuisaidia kikosi cha Yanga uwana Jangwani, pamoja pia na hata Kennedy Musonda ambaye anasaidiana na Clement Mzize, basi pengine iweze kujulikana lazima mchezaji mmoja aweze kuondoka, na inasadikika kwamba Emmanuel ambaye ni moja ya surprise katika striking force na ni moja pia ya matokeo ambayo ameweza kupatikana kwa zile information, lakini pia na taarifa ambazo za scouting za kikosi cha Yanga wana Jangwani kuelekea katika dirisha dogo, na naweza kufahamisha, lakini pia nikupe fununu ambazo pengine kwa this time around zinazidi kumake line sana kwamba huenda pengine kwa Hafiz Konkoni pamoja pia na hata Kenny Musonda mmoja wapo ni lazima aweze kuaga, lakini pia ni lazima aweze kuwa out of the bench kwa upande wa kikosi cha Yanga wana Jangwani katika dirisha dogo la usajili. Pengine mchezaji mmoja wapo anaweza akaenda sehemu nyingine kwa mkopo, au pengine pia anaweza akaachwa kabisa rasmi kabisa na kikosi cha Yanga wana Jangwani. Sasa pengine pia ningependa kutoa taarifa kabisa na niweze kuwajulisha kabisa kwamba pengine kama una maoni, una ushauri kati ya Hafiz Konkoni, lakini pia bila kumsahau pia na Kennedy Musonda, je, unahisi ni mchezaji gani ambaye anapaswa aweze kuwa out of the bench? Je, ni sahihi kabisa kwa Kennedy Musonda kuweza kuondoka, lakini pia au kwenda katika timu nyingine kwa mkopo, pia pengine Hafiz Konkoni ambaye kwa sasa pia ni moja ya kijana ambaye anatambulika kama moja ya mchezaji rasmi kabisa kwenye safu ya kushambulia